Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Allah ndio tunachikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa ipungufu. Hakika aliongozwa na Allah tabaraka wa taala hakuna kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake, basi huyo hakuna wa kumuongoza. Na shahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika nashahidilia kwamba mpenzi wetu na muombezi wetu hiyo siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja na ni mjumbe wake Allah. Mazungumzo yaliyokuwa bora ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia. Kila jambo lisiokuwa na asili katika Qur'ani wala katika mafundisho yake mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika mwenendo wa maswahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia ndani ya moto. Tunamwomba kwanza Allah atukinge na upotevu, pili atukinge na moto wa Jahannam. Tunaendelea watukufu wa Islam katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, pamoja na masikitiko, ingalao msikiti mzima hakuna hata mtu mmoja anafuata programu ya kitabu, pamoja na masikitiko, lakini tunakwenda hivyo, tunakwenda eti. Kawaida mtu kusikiliza tu anakuwa ni mwenye kustami tu, kuna faida bila shaka, walillahi alhamd, na Allah kulipeni kila la kheri.
Amin.
Naam. Lakini mwenye kwenda na kitabu anakuwa ni mwanafunzi kabisa.
Na ndio maana madarasa yote siku hizi tumeweka ni kitabu tu, ili mtu na wewe unafuata na kitabu mwanzo hadi mwisho. Tuna group kidogo, tungaliki mwanzo mwanzo, yani ndio tumeshaanza kutoa darsa la pili mwa hiyo group. Tunasoma vitenguzi vya Uislamu na waqidul Islam, yani tumependa tuanze mwanzo kabisa chini na waqidul Islam, kisha tutapanda, yani hivi ndio tumeingia kwenye shurutu la ilaha illa Allah, kisha tutakwenda kidogo kidogo kwenye usulu thalatha, kisha tutapanda kidogo kidogo qawaidul arba'a, yani tunaenda kidogo kidogo, lakini ni kitabu. Ni vizuri insha Allah taala tunajiunga katika grupu hilo ili tufuate hayo madarasa. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Asante. Insha Allah taala. Muhimu sana ndugu zangu, muhimu sana. Na hasa katika group letu darasa, durusu zote mle ni aqida tu, uti wa mgongo wa hii dini, uti wa mgongo kabisa. Maana tuligundua kwamba muda mrefu kukaa kimya, aqida izungumzi, tunazungumza mambo mengine ni dini, lakini imefanya Waislamu wengi maskini wanakaa hivyo hivyo. Kwa hivyo imani zetu zinakuwa ziko sokoni. Yaani mtu yeyote ule akipita, mtu wa bid'a, mtu wa shirki, mtu munharif, akida yake imepinda, anaweza akaipeleka akaipotosha imani yako. Kwa hali hiyo ndugu zangu, ndio tukapenda tufungue hilo group. Na kule alhamdulillah na vijana wadogo wadogo, kila mmoja na kitabu, tunakwenda nao, na mabinti wadogo wadogo tunakwenda. Kwa hivyo itakuwa ni bora zaidi. Leo tunaanza aya ya 113. 113. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay' wa hum yatluna alkitab. Allahu akbar. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun. Leo ndugu zangu Waislamu, tutaizungukia hii aya moja pekee. Tukimaliza mapema, lakini itakuwa ni aya moja. Nimependa hivyo tuzipate fawaid kupitia aya hii. Kwenye kitabu chetu aya ya 113 wanatuambia, waqalat alyahud, walisema Mayahudi, laisati nasara ala shay ala dinin sahih, kwamba Wakristo hawako katika dini sahihi. Mayahudi hao wanawahukumu Wakristo. Subhanallah. Waqalat an-nasara, na manaswara na wao wakasema, laisat al-yahudu ala dinin sahih, na Mayahudi na wao hawako katika dini sahihi. Naona mambo, hukumu imetoka kwanza kwa Mayahudi, wanakwambia manaswara dini yao sio sahihi, na manaswara na wenyewe wanakwambia Mayahudi dini yao sio sahihi. Sikiliza Allah alivyowalaumu wote. Wanayasema hayo, wahum jami'an yaqrauna alkutuba allati anzalaha Allahu alaihim. Jambo la kusikitisha, wanayasema hayo na hali ya kuwa wote kwa ujumla wameipata neema ya kusoma vitabu alivyoviteremsha Allah tabaraka wa taala juu yao. Taurah kwa Mayahudi wanaodai kumfuata Mtume Musa pako Taurati, kwa Wakristo wanaodai kumfuata Mtume Isa pako Injili. Sasa hawa watu kama kweli wanaikubali Taurati Mayahudi, kama kweli wanaikubali Injili maana ni imekuwaje wanaanza kuhukumiana wao kwamba hawa sio sahihi na huku kuna mtume Musa, kisha hawa wanasema na huku sio sahihi na huku kuna mtume Isa. Allah kawateremshia vitabu wamevisoma. Wama fiha min al-amri bil imani bi kulli al-anbiya'i duna tafriq, Na ndani ya hivyo vitabu mnapatikana ndani yake amri zinazowaamrisha kuamini manabii wote bila kubagua. Wanalazimishwa Mayahudi wakubali mitume wote, wanalazimishwa Manaswara wakubali mitume wote. Mayahudi wakubali wote akiwemo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakristo wakubali mitume wote akiwemo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wamesoma vitabu, ila wao ndio wa kwanza kupinga. Mushabihina fi fi'lihim hadha qawla alladhina la ya'lamuna minal mushrikin, wakawa wenye kujifananisha kwa kitendo chao hicho na kauli ya wale wasiojua miongoni mwa washirikina. Washirikina wana haki wao waseme hivyo, maana hawana kitabu. Yaani watu wa mizuka wanajiona kwamba wao ndio sahihi. Tunasema hao hawana kitabu, hao wapagani wenye kuabudu kiranga, Wabuda, Hindus. Lakini hawa wana kitabu, imekuwaje waseme hivyo? Kwa hivyo wanajifananisha na wale wasio kitabu na kuwa na kitabu miongoni mwa washirikina, na hasa wanakusudia washirikina wa Kikuraish. Hina kadhabu birrusuli kullihim, hawa washirikina walipopinga mitume wote kwa ujumla, wote waliwapinga. Wabima unzila alaihim min alkutubi, na wakapinga vitabu vyote kwa ujumla vilivyoteremkia, wakavipinga. Kwa nini? Juu ni wajinga, hawajui chochote. Falihadha, kwa sababu hiyo, mfalme anatoa kauli sawasawa rasmi. Sikiliza, yahkumu Allahu baina almukhtalifina jami'an yawm alqiyama, Allah atawahukumu wale waliotofautiana, kwanza Mayahudi na Manaswara, atawahukumu wote siku ya Kiyama kwa yale waliotofautiana. Bihukmihi aladli, atawahukumu kwa hukumu yake ya uadilifu, alladhi akhbara bihi ibadahu, ambayo keshawaambia tayari waja wake. Kawaambiaje? Biannahu la fauza illa bil imani, kwamba jamani hakuna kufaulu ila kwa imani. Bikulli ma anzala Allahu ta'ala, hakuna kufaulu ila kwa imani ya kuamini yote aliyoyateremsha Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni tafsiri ambayo tunaipata ndani ya kitabu chetu Al-Mukhtasar fi tafsiri al-Quran al-Karim. Faida ndugu zangu, aya imesema waqalat al-yahudu, wakasema Mayahudi, na ili neno limetokana na kauli ya Allah, inna hudna ilayk. Mayahudi walivyosema hudna ilaika, ay raja'na ilaik, si tumerejea kwako. Kwa nini? Alyahud min alhaud wa huwa alauda ila Allah. Hili neno lao kuitwa Mayahudi linatokana na neno kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, lakini kurejea ndio hawafanyaje? Ndio hawarejei. Astaghfirullah. Na sio hawa tu, bali na manaswara na wenyewe wakasema laisati alyahud ala shay. Wakristo wenyewe wanasema Mayahudi si chochote wala si lolote. Na hili jina lao an-Nasara, manaswara, limetokana na neno an-nasr, nusra, kwa ile kauli ya Allah, nahnu ansarullah, sisi ni wanusura wa Allah, wa kuinusuru na kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Na jambo hili ndugu zangu, tunasema sisi Warundi yo kwikwegera, yani kitu unajivutia kwako. Hao wanasema sisi ndo tuna haki na hao wanasema sisi ndo tuna haki. Hata ukiwafata pana kadini kashirahamu kanaitwa Bahai, wanaitwa Bahaullah, eti wenyewe wanataka kuchanga Uislamu na Ukristo viende pamoja, na wenyewe wanakuambia ndio dini ya haki. Wa Fumu na wenyewe wakaambia ndio wako katika haki. Wa Hindus wale mtu akifa wanamuunguza, alafu wanasema Mungu pata nini? Mungu pata jivu. Eti Allah hatompata, kapata majivu tu, aishamuunguza. Yani wamemkwepesha mwenzao. Astaghfirullah. Na wao wanasema wako katika uhaki. Allah akatwambiaje? Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi kwa yale ambalo limezamilia ndani yake linafurahia na kujipa sheria kuonesha kwamba wao ndio katika haki, wanajipa sheria. Lakini sisi Waislamu tunasema neno limoja, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sawa, kama nyinyi Mayahudi ndio mko kwenye haki, au nyinyi Manaswara ndio mko kwenye haki, au kundi lolote lile, kul, tunaambiwa na Allah, anamwambia mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, waambie hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu za kuthibitisha yale madai yenu, ikiwa kweli nyinyi ni wa kweli, leteni hoja. Ndio unaona watu wanakimbia, maana hapo anahitaji kitabu ndio kinakuja, sio habari za kubuni kichwani. Yaani mtu mpaka mnakutana naye anamsalimia mwenzake twagira Yesu. Sasa unauliza jamani, ni Kirundi? Maana yake ni nini? Mtu anamsalimia mwenzake Bwana asifiwe. Sasa Bwana asifiwe, umenisalimia ya Rabbal alamin. Ni lugha gani unazungumza? Yaani hata Waswahili Kiswahili kimewaangusha. Nini mambo yao wanabuni kichwani. Sasa sisi tunawaambia qul, Allah anamwambia mtume sema, waulize, hatu burhanakum, leteni hoja. Sisi hoja tunacho kitabu, dhalika alkitabu la raiba fi. Dini yetu imeitwa Uislamu. Nani kaiita hivyo? Tunasema ni Allah. Leta ushahidi. Allah anasema inna dina inda Allahi alislam. Hatuendi kulia wala kusoto, hatuendi kulia wala kusoto. Allah ndio kasema. Sasa tunaomba wapenda koti watuonyeshe na wenyewe. Pana dini wanaitwa wapenda koti, na kweli wote ukiingia utaona umevaa nini? Makoti. Wakajiita wao wapenda koti. Tunauliza sisi jamani, imeandikwa wapi hayo? Wengine anaitwa Eglise du Rocher, ishengero ry'urutandara, kanisa la Lujiwe. Ehe, umetoa wapi? Kul hatu burhanakum. Hapo inakuwa shida ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo sisi tumshukuru Allah tabaraka wa taala kuwa Waislamu ni neema iliyokuwa kubwa. Tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala. Naam, miongoni mwa faida katika aya hii, innal umama alkafira yukaffiru ba'duha ba'dan, hakika nyumati hata za makafiri wanakufurishana wao kwa wao. Yani hizi habari za kukufurishana haikuanza leo. Hata Muislamu tunao vijana walikuwa wamekuja moto sana kihivi kidogo, naona ndo wamepumzika, wamepumua pumua, wa vijana wa jihadi. Mashehe wenu wote hao makafiri hao wanatoa mawaidha ya wanawake, mambo ya hedhi, swala, hiyo ni ya wanawake, zungumzieni jihad. Kwa hivyo hao wote wanani? Makafiri. Ukimwomba ana waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, asiye hukumu kwa hukumu ya Allah huyo ni kafiri, huyo ni kafiri. Tunamuuliza sisi, yeye huyo huyo hukumu zote za Allah anazo zote 100 kwa 100? Yuko matapata zote 100 kwa 100 jamani? Bi maana akikosea moja na yeye ni nani? Yaani hayakuanza leo. Unasikia Mayahudi wamewakufurisha Manaswara na Manaswara kwa wakufurisha wa nani? Mayahudi. Wanakufurishana wao kwa wao.
Lakini sasa hawa jamaa, fahum a'da'u ba'duhum li ba'din min jiha, ni maadui wao kwa wao kwa sehemu fulani. Wa awliya'u ba'duhum li ba'din min jihatin ukhra, na ni wapenzi wao kwa wao kwa sehemu fulani. Ni wakati gani huwa wanakuwa kitu kimoja? Ni wakati gani huwa wanajiunga? Binisbati lana, ikibidi kutupiga vita sisi Waislamu wote wanakuwa kitu kimoja. Mayahudi, Manaswara wote kitu kimoja, wote tofauti zao wanaziweka pembeni, wote hum ba'duhum li ba'din awliya, wanakuwa ni wao kwa wao ni marafiki. Lakini wa binisbati lima bainahum ba'duhum li ba'din adu, lakini ikibidi maslahi yao sasa wao kwa wao ndio wanageukana. Bali hata Mayahudi na Manaswara, hata Mwakristo wanyoka wenyewe tu, sijui hao ni eglise sijui nini, wanaongeza tu pamoja tu libre, wamejitoa kwa kundi lingine. Pastor anakwenda huko anaunda kanini, anaongeza kaneno kamoja, yani wanaunda panakuwa uadui wao kwa wao, lakini ikibidi kutupiga sisi vita, wote fitna zao, shari zao, uadui wao wanausahau. Ndivyo walivyo, tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Kiwatazama utaona wote ni kitu kimoja, lakini roho zao zimeachana, roho zao zimeachana. Kwa hiyo ni faida tunayoipata katika aya hii. Faida nyingine, shiddatu qubhi qawli man khalafa alhaqi wa huwa ya'lam, ubaya wa kupita kiasi kwa mtu kwenda kinyume na ukweli na anajua kwamba huu ndio ukweli. Yani Mayahudi, ndiye maana Allah subhanahu wa ta'ala akatufunza sisi Waislamu, kila swala lazima usome surati al-Fatiha ili mwishoni useme ghairi al-maghdubi alaihim wala dhalin. Allah usituweki, tukinge na wale ambao, usituweki miongoni mwa wale ambao uliwaghadhibikia. Kwa nini Allah amewasirikia? Kwa kuwa wamepotea na wanajua ukweli. Wa nani hao? Mayahudi. Alama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanazijua vizuri, lakini wanaamua kupinga tu kwa kuwa mtume ni Mwarabu basi, na itikadi hiyo wameingiza sio ya kumpinga mtume directement, lakini indirectement. Waislamu wengi wako hivyo kwa kudharau wa nani? Waarabu. Waarabu hawana akili. Sisi hao Waislamu hao, eti Waarabu hawana nini? Na Muhammad alikuwa ni nani?
Mwarabu.
Kwa hivyo na yeye mnasemaje? Chunga maneno yako Muislamu, hizo ni vita za fikira. Yaani mpaka mtu unajidharau we mwenyewe. Yaani makafiri sisi wa Afrika wametuingiza akili mpaka tunadharau vitu vyetu, na Waarabu mpaka tuwadharau, lakini malengo wanakusudia dini. Dini ndio wanakusudia. Ndio utaona sisi dawa zetu za hizi dawa zetu hizi, nachukua kilolo ugonjwa unachanga sijui na nini, tukazia eti ni dawa za kishenzi. Wewe unasikia hilo jina? Nani mwanza kaenda kununua dawa za kishenzi? Ni maana na yeye ni nani?
Mshenzi.
Mshenzi. Ndio dawa zetu eti ni dawa za kishenzi. Hilo jina sisi hao ndio tunalisema. Dawa walituinkilke wakashindilia vikaingia kabisa. Aya, nimetumia dawa ya kishenzi. Astaghfirullah. Sasa eba hivi ndio naenda kununua dawa ya kizungu. Maana unaonekana wewe c'est un homme cultivé. Msomi wewe bwana, unaona mbali sana. Amka mzee, amka bwana. Sasa na Waarabu wakatuingiza hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sasa Mayahudi wao walipotea, wana ujuzi, wanaelewa haki. Allah akawasirikia.
Lakini manaswara akasema tu wala dhalin, na wale Allah asiweki mkundi la wale waliopotea. Hakuweka kwanza hasira, pamoja na kuwa Allah anawashirikia, lakini hakuiweka wazi hapa kuonyesha kwamba hawa wamepotea kwa ujinga. Allah akizungumzia manaswara anawasema ma lahum bihi min ilmin illa tibaa dhann, hawana ujuzi wowote, wanaenda wanadhania mara Yesu ni Mungu, wewe unaje Mungu mwokozi. Kesho kutana akamwambia ni mwana wa Mungu. Aha. Sasa amen, ni mwagazi w'intama, ni mwana kondoo. Mungu mkuu, wamemdekilote, wamemdegrade, wanateremsha chini mpaka wanamgeuza mwana Mungu mkuu anakuwa ni mwana kondoo. Malahum bihi min ilmi, hawana ujuzi. Lakini mtu kupotea kwa ujuzi, na ndiye maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akautahadharisha umma na kitu alichokiita zullatul alim, kutereza kwa mwanachuoni. Ni aksida ya avion, ni ndege, aksida ya ndege. Yaani mji mzima wewe uko sawa na shehe fulani, wewe unamshinda elimu shehe fulani, mbona alifanya hivi na hivi na hivi? Sisi hatukwambia tutazamie mashehe. Laqad kana lakum fi shuyukhi, naam, laqad kana lakum fi shuyukhi, kwamba mnacho kiigizo chema kwa mashehe. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kiigizo chema ni kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na mashekhe ni watu, sasa naweza akatereza, lakini Allah akatupa kioo chetu sisi tuzame ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu kupotea na ujuzi kuna hatari akapoteza watu wengi, maana wanaweza kumuuliza ulizo la makosa anayoyafanya. Mbona mnasemaje hapo? Kulijibu inataka subira. Mimi imenitokea njiani, vijana wa Kiislamu wananisemesha barabarani, shehe, wewe unaona nafasi kanzu fupi na suruali fupi, sasa hivi hiyo ndo dhambi tu, ndo dhambi tu hiyo. Akapita shekhe mmoja mwanachuoni wa kutisha, yani yeye ameburuza kabisa, suruali nafika chini, anaikanyaga kabisa. Wakamuita shekhe, aishafishwa, Allah mlaze mahala pema. Wakamuita shekhe, njoo tusaidie bwana, eti kuvaa nguo fupi eti ni dhambi. Ule shekhe akainama, kule alinikoshaga ile siku, akainama akainuka, an fulani an fulani an fulani an fulani an Abi Huraira, yani hadithi anaianzia kule kwenye shina, kwenye mzizi, taja fulani kutoka akapokea kwa fulani kwa fulani mpaka kwa sahaba mpaka kwa Mtume, akatoa hadithi ya kuharamisha. Vijana wakashangaa, wakamtazama, sheikh, mbona weye unakanyaga? Sheikh akamwambia ile ni ulizo la ngapi? La pili. La kwanza mmeshaelewa. La kwanza mmeelewa. Vijana wanashika, toeni jibu. La kwanza mmeelewa. Wakasema yeye tumeelewa, lakini hilo la pili akasema basi inshallah nitalijibu siku nyingine. Akaondoka zake. Nikatoa shukrani, kasemesha ukweli. Inataka roho ngumu, sio kila mtu, bali mwingine yani unaona wanakazia kivaa bwana kwa kibri ndio makosa. Yani mtu ataremba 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 kabisa, kina anasahau kwamba majlisu kibari ulama, ile wanasema mlugha yetu tamu ya Kirundi, ichicaro chibihangange by'abasheikh, yani kikao kile cha vihangange vya masheikh wote wametoa risala ndogo, wanakuonyesha kama ile jambo limekatazwa, lakini mtu ataremba. Kwa nini? Na hilo kosa na yeye anafanyaje? Analifanya. Sasa shida kubwa iliyokuta Mayahudi hiyo kupotea kwa na wako na ujuzi. Qalu dhalika, wanayasema hayo kwamba manaswara si chochote, na hali ya kuwa wanajua kwamba manaswara wakiwahukumu wote na wale wa wakati wa Mtume Isa ni kosa. Juu wenye walimfuata Mtume Isa ni Waislamu, sio Waislamu? Waislamu zama zake. Sasa kuwahukumu hao, wahum yatluna alkitabu, kutoa hiyo hukumu na hali ya kuwa wanasoma kitabu, wa yaarifuna alhaqa, wanajua ukweli.
Hicho kitu ni shida na ni balaa kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana sisi tunasema ndugu zangu, elimu, kile ambacho unachokijua una elimu kwacho, kile ambacho wewe unakijua una elimu kwa hicho kitu, Allah anakutazama atakuuliza. Hiyo ni faida ambayo tumeipata katika aya hii. Faida nyingine, ithbatu yaumil qiyama. Aya hii inathibitisha siku ya Kiyama. Fallahu yahkumu bainahum yauma alqiyama, kwamba Allah atawahukumu baina yao siku ya Kiyama. Kwa hivyo aya hii inatuthibitishia siku ya Kiyama. Wal imanu bihi ahadu arkani iman, na kuamini hicho kitu ni moja katika nguzo za nini? Za imani. Kuamini kwamba siku ya mwisho ipo. Ipo ndugu zangu. Wa ilaihi turjaun, Allah ndiye anasema kwake Allah mtarejea. Kwa Allah. Wejifanye mjanja, mtoto wa mjini, haushikiki, haueleweki, unakumbushwa haukumbuki, unazinduliwa hauzindukani, unaelekezwa hauelekei, umejifanya we ni ngangari, lakini wa ilaihi turjaun, tarudi tu. Alafu siku ya Kiyama kwenye mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tunatakiwa ndugu zangu tuamini kwamba hiyo siku iko, na kuiamini sio kwa maneno tu, ni maneno na vitendo vya kuonyesha kweli hiyo siku iko. Watu lazima wajiandae, lazima watu wajiandae. Faida nyingine, ithbatul hukmi lillahi azza wa jalla. Aya hii inatuthibitishia kwamba hakimu siku ya hiyo, siku ya mwisho ni mmoja tu, ambaye ni nani? Allah peke yake. Alafu unasikia manaswara eti Bwana Yesu naye atahukumu. Wallahi, siku ya Kiyama yeye mwenyewe atakuwa kwenye mahakama anaulizwa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah. Mtume Isa anaulizwa, wewe tena kwa neno a anta, istifahamu ya nguvu. Allah anamuuliza Mtume Isa, wewe ndio uliowaambia watu wakufanye wewe ndiye Mungu unastahili kuabudiwa pamoja wewe na mama yako? Qala subhanak, kaambia Allah utakasifu ni wako. Siwezi mimi nikasema haya maneno, yatoke wapi? Kwenye mahakama atasimamishwa Mtume Isa, afu watu wanakuambia tena yeye atahukumu. Mwisho wakaunda kadini kanaitwa mashahidi wa Yehova. Shahidi jamani, atahukumiwa au anaenda kutoa ushahidi tu?
Anatoa ushahidi.
Bi maana wao siku ya kiyama tu watakuwa wako pembeni. Allah ana wewe njoo. Na huyu ni kweli, anasema ni kweli. Anatizama, huyu sio kweli. Mashahidi wa Yehova, dini ambayo hawakubali habari za moto, kwamba eti Allah ataadhibu watu motoni. Wa Yehova wakubali. Kwamba yule ni Mungu wa huruma. Zamani mimi niwaambia kama nilikuwaga shehe wa Biblia, nilikuwa napambana nao na mkanyaga saa ulizo, kama kweli unasema Mungu ni Mungu wa huruma tu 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 tu, hakuna hasirikagi we Mungu wenu. Sodoma na Gomora nani aliwaangamiza?
Allah.
Ni mwingine, sio yeye, sio Allah. Wabuhita alladhi kafar, hoja inakosekana. Kwa hivyo aya hii inatuthibitishia kwamba hakimu atakayehukumu hiyo siku ni mmoja tu. Fallahu yahkumu bainahum, Allah yeye ndo atahukumu baina ya viumbe wote. Wanachuoni wakasema wa hukmu Allahi ta'ala yanqasimu ila thalathati aqsami. Hapa kuna faida nzuri sana kaitoa al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, anasema kwamba hukumu, kuhukumu kwa Allah kuko aina tatu. Hukumu ya kwanza ni shar'iyyun, hukumu ya kisheria. Hukumu ya pili ni kauniyun, hukumu ya kidunia. Hukumu ya tatu ni jazaiyun, hukumu ya malipo. Aina ngapi jamani? Aina tatu. Fashar'iyyu, hukumu ya kisheria ni kama ile imekuja katika kauli ya Allah tabaraka wa taala katika surati Mumtahina aya 10. Allah anasema mwishoni, Dhalikum hukmullah yahkumu bainakum, hiyo ndiyo hukumu ya Allah, atahukumu baina yenu. Kwa nini hii ni hukumu ya kisheria? Juu huku mwanzo wa aya Allah tabaraka wa taala alikuwa anazungumzia hijra za kina mama, wana wanahama kutoka Maka wanahamia Madina. Allah anawaambia maswahaba, kwanza atakayekuja wewe famtahinuhunna, mpeni kwanza mtihani muone kweli ni mwaminifu au sio. Katika hiyo hiyo aya Allah akazungumzia hukumu ya kwamba mwanamke wa Kiislamu ni haramu kuolewa na asiyekuwa Muislamu, haramu. Kwa hivyo baada ya kuporomosha hizo hukumu na zinginezo katika hiyo hiyo aya moja, ndio mwisho Allah akasema hayo mnayosikia hizo hukumu ya nani? Ya Allah. Amehukumu hivyo, ni sheria ya Allah. Kwa hivyo yeye ni hukumu aina ya kwanza, hukumu ya kisheria. Hukumu ya aina ya pili ni hukumu alkauniyu, hukumu ya kidunia. Imekuja katika surati Yusuf aya 80. Kauli ya Allah, ndugu yake na Yusuf ndo anaizungumza. Falan abraha al-ardha hatta ya'adhana li abi au yahkuma Allahu li wa huwa khairu alhakimina. Ya salam. Wallahi tuna kitabu ndugu zangu, tuna kitabu waja wa Allah. Hukumu ya kidunia. Ndugu yake na Yusufu, mnakumbuka walimchukua Yusuf bado mdogo akamtupa ndani ya kisima. Alivyotolewa ndani ya kisima wakajitokeza na kusema kwamba sio ndugu yao, ni mtumishi wao, ni mtumwa wao. Wakamuuza bei ya nyanya kwa wasafiri. Ilivyotokea njaa baada ya miaka wanakwenda Misri. Yusufu kule Misri ndo anasimamia wizara ya fedha, Ministry ya Finance, yeye ndo anaisimamia. Alivyoona akawa amewajua wale ndugu zake. Kisa ni kirefu tu. Ya kwanza akachukua pesa walizokuja nazo akazirudisha ndani ya vyakula. Kina akamwambia, kuwaonyesha, akamwambia mkitaka mkirudi vikiisha hivyo, mkirudi ili niwapeni chakula mpaka mlete, kuna ndugu yenu mmoja amebaki, inawezekana mmeenea. Sema kuna ndugu yetu mmoja amebaki, alikuwa anaitwa Binyamin, na huyo ndo alikuwa anachangia mama na Yusuf alaihi wa ala nabina salatu wassalam. Kwa hivyo akawa anataka muone ndugu yake anaochangia mama, lakini pesa akazirudisha. Walipofika nyumbani wakamwambia mzee Yaqub alaihi wa ala nabina salatu wassalam, wametupa sharti kwamba hatuwezi kupata chakula mpaka tuende na Binyamin. Mzee Yakubu roho ikaruka, anakumbuka mwanzo alivyomlaghai laghai kwa Yusufu. Yusuf alienda hakurudi, akaona hao watu wanataka na huyu aende asirudi tena kweli. Lakini walivyofungua mizigo wakaona zile pesa, vijana wakamwambia mzee, haoni kwamba pesa tumerudishiwa? Tutumie hii fursa, tuprofite hii occasion, turudi mapema, tulete kingine chakula, tupe ndugu yetu. Mzee akamtoa kijana wake Binyamin kwa shingo upande, lakini amelazimika. Walivyorudi saa kule, Mtume Yusuf alivyowaona sawa anataka kuondoka, amesha hapa chakula, akachukua kikombe cha dhahabu cha mfalme akakiweka ndani ya mzigo wa ndugu yake Binyamin. Wakaondoka. Waliofika nje ya mji, faadhana muadhinun, akatangaza mtangazaji, ayatuha al-ir, enyi msafara simameni, innakum lasariqun, mwe ni wezi bwana, mwe ni wezi. Wakaanza kujitetea kwa kujivunia ubaba, na Waislamu wengi wako hivyo. Mimi mama yangu au kama ni haji, na baba yangu au kama ni haji, mimi babu yake na babu yake na babu yake na babu yake na babu yangu na babu yangu walikuwa wote ni Waislamu, sisi sio waingia dini. Yani anajisifu kwa kinasaba, bali vijana nakwambia mimi, unajua kanzu nishaka chana mimi. Yani wewe Uislamu wako ni kuchana kanzu tu. Sasa vijana wakamwambia sisi wezi, sisi ni watoto wa Nabii Yakub. Yakub mtoto wa Nabii Ishaq, Ishaq mtoto wa Nabii Ibrahim. Sisi tunaweza tukaiba kweli? Yesu alikuwa anawasikiliza tu. Kaambia hamna shida, basi tutaanza tutasachi kwenye mizigo.
Wakamwambia mzee, unapoteza muda, tizama. Akaanzia mizigo wale wakubwa. Sasa wa kwanza hamna, wa pili hamna, wa tatu hamna. Akamwambia mzee, mnasumbuka bure. Kurukia mzigo wa Binyamin, kufungua hivi kikombe kinaanguka. Vijana wote mikono kwenye kichwa. Wakatoa neno libaya sana ambacho ni kisomo cha darasa lizima kabisa. Wakaambia mzee, unamwona kijana, in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, kama ameiba leo huyu mtoto huyu Binyamin alikuwa na ndugu yake anaitwa Yusuf, alikufaga zamani, ndio aliachaka anamfundisha wizi. Na huyu anayeambiwa ni nani? Yusuf. Sasa wewe ndio uko shefu wa kususubike hivyo, hicho Kiswahili cha mjini hicho. Hey, wewe ndio uko shefu afu akwambie wewe uko mwizi. Mbona mnasema utafanyaje? Wewe chunga maneno yako. Polisi, funga kamba, tupa. Yaani atakwenda Central Jela bila dossier. Tupa mbimba huko bila dossier. Una adabu wewe. Lakini Yusuf alikuwa na ile maîtrise. Kudhibiti nafsi. Akatizama tu, sema maskini watu angaliki mbali sana. Kaambia sasa bana, hukumu yetu sisi huku Misri, huyu aliyeiba atabaki huku, hamwendi naye. Vijana wakasema mfalme, chagua watatu, wanne, watano miongoni mwetu, funga, lakini huyu umwache. Maana baba kwa kutupa huyu kijana alitupa kwa ahadi nzito. Tukifika mbele ya baba tuna huyu kijana hatuna la kusema. Yusuf akaambia hapa, mimi siwezi kubaki na mwenye kuiba, kwa nimefanya dhulma. Huyu ndo kaiba, huyu ndo atabaki. Binyamini kwa zake kimya. Yusuf ashamnongoneza, mimi ndo ile ndugu yako Yusuf. Na yeye kiroho roho anatamani afanyaje? Ajibakilie zake. Ona mwana kijana mbona hana woga na unaona mimi uko nafanya na watizama tu. Yusuf akamwambia basi huyu ndo anabaki. Mweye mwendeni. Ndiye ule ndugu yao mkubwa miongoni mwao ndiye akasema hili neno, falan abraha al-ardha, jamani mimi sitoki hapa hata ya adhana li abi, labda baba mwenyewe kule mshafika ndo anaambia njoo basi, au yahkuma Allahu li, au Allah apitishe hukumu. Sio hukumu ya kitabu kama mpanga sheria, ni hukumu ya kidunia. Kama ikibidi mimi kufa hapa, mimi nitabaki hapa hapa tu, chini akapanga ndio hicho hicho tu. Kauniyu wa huwa khairul hakimin, na yeye ndiye mbora wenye kuhukumu. Hiyo ni hukumu ya aina ngapi? Aina ya pili. Hukumu ya aina ya tatu ni aljazaiyu, ni hukumu Allah na hukumu kwa malipo. Ndio hii tunaisoma ndani ya hii aya. Tunafika ile sehemu Allah anasemaje? Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun, kwamba Allah atawahukumu siku ya kiyama kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Kivipi ndugu zangu? Allah atawahukumu kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Allah akaonyesha kwamba in khairan fa khairan wa in sharran fa shar, ikiwa ni waliyafanya mazuri atawahukumu kwa kuwapa malipo mazuri, na kama waliyafanya mabaya atawahukumu kwa kuwapa malipo mabaya. Kwa hivyo ni hukumu hapo ya malipo, hiyo ni hukumu ya aina ya tatu. Lakini akasema al-allama wal hukmu aljazai, na hii hukumu ya malipo huwa thamaratul hukmi shar'i, ni faida, ni matunda ya ile hukumu ya kisheria. Yani kadiri mtu hukumu za kisheria unaziweka katika matendo, aliyokuamrisha Allah unayatekeleza, aliyokukataza Allah unayaepuka. Kadiri unavyotekeleza hizo hukumu, na ndivyo utayakuta malipo. Kwa hivyo kama tadinu tudan, unavyotenda ndivyo utakavyolipwa. Malipo ni sawa na matendo, aljazau min jinsi al-amal. Wewe usiwaze eti kwamba uko unachikalia zako wanacheza kisoro, unacheza ludo, unacheza dame, wanatoa adhana huko hapo hapo, wanakimu swala unasikia, kisha Kitoka hapo kupata nafasi umeikaa na unaona mikono. Allah nakuomba unijalie ni mtu wa peponi. Amin. Asali kwanza, tekeleza amri. Sio upande gari bana inaenda Rwanda afu unasema insha Allah nitajikuta niko Tanzania. Wewe mnasemaje? Gari anajua hii inaenda pia, hii inaenda Rwanda. Mimi napanda hii. Hii ndio nzuri bana, ona vitu vyake na nini, mimi naenda hii hii. Bana hiyo inaenda Rwanda ati. Mama muamini uwezo wa Allah. Asemeshe amuamini uwezo wa Allah.
Tunauamini.
Insha Allah nitafika Tanzania. Na si wenye kubaki Allah mfikishe Tanzania salama. Amin. Acha hiyo ni comedy unafanya shekhe bwana. Acha mchezo, acha. Fanya. Ndio anakwambia hukumu hii ya malipo ni faida inatokana na kuheshimisha hukumu ya sheria. Kwa kuwa hukumu ya sheria, kwa kuwa hii hukumu ya malipo li'annahu mabniyun alayhi, imejengeka kwenye hukumu ya sheria, inakwenda sambamba, in khairan fa khair wa in sharran fa shar, vinakwenda sambamba. Hadha alhukmu yawm alqiyama, hadha alhukmu yawm alqiyama. Na Allah tabaraka wa taala hukumu ya siku ya kiyama baina nasi, baina ya watu, imma itakuwa ni aina mbili, aina tatu. Fata vizuri, nafasi muhimu sana. Hukumu ya Allah siku ya kiyama, imma bil adli, Allah atahukumu moja kwa uadilifu, au bil fadli, mbili, Allah atahukumu kwa fadhila. Kwa hizo mbili, kwa uadilifu na kwa nini?
Na fadhila
Na kwa fadhila. Na hili neno tushakalisema hapa, imeshapita siku nyingi sana. Kinajua kwamba kwa kuwa tunasikiliza hatuandiki, yanapotea tu. Hiyo ni hakuna ujanja, hakuna ujanja. Kwa nini Allah hakuna hukumu ya tatu? Yaani kama sio kwa uadilifu, Allah kahukumu katika aina mbili. Kama sio kwa uadilifu ni kwa fadhila. Na kwa nini wewe? Kwa kuwa mtu kama haukuhukumu kwa uadilifu au kwa fadhila, namba tatu utahukumu kwa dhulma, utadhulumu tu. Na kwa Allah hakuna hukumu ya nini? Ya dhulma hakuna. Kwa hivyo zitathibiti hukumu ngapi? Mbili, ya uadilifu na ya fadhila. Kwa nini Allah apata kuwa dhulma? Ametangaza mwenyewe ndani ya Qur'an, wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hatomdhulumu yoyote yule, hatomdhulumu. Allah ametangaza hivyo. Bali katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala akatangaza wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni dhalimu wa kuwadhulumu waja wake. Atudhulumu afaidike nini ndugu zangu? Atudhulumu Allah afaidike nini? Allah sio dhalimu, sio dhalimu ile eti atafanya dhulma kwamba atafaidika chochote, hamna. Bali akatangaza katika hadithi al-Qudsi, Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi. Sikiliza maneno ndugu yangu, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadirin fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabi yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Acha dhulma Muislamu, acha dhulma, acha kabisa. Kwa kuwa wewe unaweza kumdhulumu mtu, unaenda unajigamba, bwana mchezea mimi mtoto wa mjini, si ndo kauli yetu hiyo? Nimemuingiza mjini mimi bwana, unajigamba. Mshairi anakwambia tanamu ainaka, wewe umedhulumu, unalala unasinzia. Walmadhlumu muntabi, yule uliyedhulumu yuko macho saa 7 za usiku, saa 9 za usiku, Allah yuko kwenye mbingu ya dunia. Yad'u alaika, sio laka, anakuombea dua nzito nzito, na hizi dua hazina kiziwizi, hakuna ukingo kwa Allah tabaraka wa taala. Taiona dunia chungu sana. Ndio Allah anatangaza, enyi waja wangu, Hakika mimi Mola wenu nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu, wajaaltuhu bainakum muharrama, na ikaijalia dhulma baina yenu ni haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiani, msipimi kufanya hicho kitu. Allah ameshakataa kwamba hatufanya dhulma. Amepokea Imam Muslim. Maadama hakuna dhulma, zitatumika hukumu ngapi? Mbili, uadilifu na nini? Na fadhila. Amma binisbati lihuquqillah, fata vizuri hapa, itapofikia kwenye haki zake yeye Allah, wakati wa hukumu, wakati wa kuhukumu kwenye haki zake haziambatani na haki za binadamu. Kwenye haki yake Allah tabaraka wa taala, Allah atatumikisha fadhila. Fadhila ndugu zangu inashinda uadilifu. Uadilifu ni mfano, umeua na wewe utafanywaje? Utauawa. Al-adl, tunakukata kichwa shehe, chinja. Lakini fadhila, ewa mimi namsamehe. Mwe mnasemaje? Hiyo ni nini? Ni fadhila. Kwa hivyo kunako haki zake Allah atatufadhilisha, na ndiye maana watu wengi kwa ule huruma wa Allah watu wameghafilika, wakawaza Allah hawaoni. Yaani mtu anafanya zinaa, anaiba, anadhulumu, anafanya nini, madhambi chungu tele, akipeleka biashara sokoni dakika 5 biashara imeisha. Anatoka pale anajigamba, nilikuwa nishapiga hesabu. Cheza we mtoto wa mjini, mnanifuatilia fuatilia mtaumia. Na wewe umelala kwenye kiamu laili. Kiamu laili sio unasoma Qurani juzu ngapi unaziangusha chini, haujapata mteja hata mmoja. Mwenye amelala mkabare na kimada na kishada anaondoka zake na kwenu. Ya mimi ya Sheikh, mimi naondoka bana. Na wewe unasononeka bana. Kina tamnasemaga bana. Usivunjiki moyo. Inna Allaha yu'ti dunya, Allah humpa dunia ampendaye na asiye mpenda. Wala yu'ti dina illa man ahabba, lakini hampi dini isipokuwa yule anayefanyaje? Anayempenda. Dunia Allah anatoa, hajali. Usivunjiki moyo. Usivunjiki moyo. Kunako haki, yani ikibidi kuua tunakuua, tunasema hapa ni uadilifu ndio umetumika, lakini fadhila ni msamaha. Na wallahi Allah angekuwa anatumikisha uadilifu kwangu mimi na wewe, tungekuwa tungaliki duniani kweli? Au mwewe naona ni afadhali? Mwewe naona ni afadhali kwa yale tunayomfanyia kuanzia asubuhi mpaka saizi. Macho yashasema haramu ngapi tushatizama, mikono haramu ngapi tushashika, miguu haramu ngapi umetembelea, mdomo haramu ngapi umezungumza, yani mambo chungu tele. Lakini Allah anasemaje? Wayafu an kathir, mengi anafanyaje? Anasamehe. Hiyo ni fadhila ndugu zangu, sio kwamba akuone, ni fadhila. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kwa hivyo siku ya Kiyama Allah atahukumu kwa fadhila kunako haki zake, lakini haki ama binisbati lihuquqi lkhalqi fima bainahum fayaqdi bainahum biladli, haki ya mtu kwa mtu, mja kwa mja, Allah anahukumu kwa uadilifu. Ulimdhulumu huyu, ni uadilifu ndio utatumika, utarudisha. Na ndio maana ukisema hapa duniani kwa Allah ufanye madhambi ya kiasi gani, ukiamua hapa hapa msikitini kuzungumza kirohoroho, kimoyomoyo, ukazungumza na Allah, wallahi Allah anapokea maombi yako. Lakini mwanadamu naenda kumwomba msamaha, nimekusamehe, nimekusamehe, msamaha unapita katikati ya meno, nimekusamehe. Wewe ukishatoka tu unaona misamaha ya unafiki.
Eti ukuja kuomba msamaha. Kumbe hajafanya nini? Hajakusamehe. Na ndio kauli zetu sisi. Wewe mimi nikusamehe wewe. Wewe fi dunia, hicho Kiarabu na mwenyewe kupita msomo la zero anakijua. Cha fi dunia wal akhirah. Hajui kumbe maskini amefungua kesi kwa nani? Kwa Allah. Siku ya kiyama haupiti. Wamesha kuhukumu vyote sawa, unataka kwenda peponi, Allah anakuambia kuna kesi uliwekesha kwangu na nilikupa Qur'ani duniani haukutaka kuitumikisha, hukumu yako tunakugeuza unaenda motoni. Jasho na kutoka. Usipime kufanya hivyo. Mwingine hapo, mimi nikusamehe, labda Jibrili ndo ateremke hapa. Jibrili ateremke kwa ajili yako wewe na roho yako mbaya hivyo. Ndio Jibrili ateremke. Yaani haki ya binadamu pana ugumu, lakini haki mbele ya Allah, Allah ni mwepesi. Allah ni mwepesi wa kutusamehe ndugu zangu. Ndio maana wallahi ukishindwa kumwomba Allah msamaha hauna hoja. Hauna kabisa. Hauna hoja hata moja. Hauna kabisa. Naam. Kwa hivyo Allah kwenye haki yake anatumikisha fadhila, kwenye haki ya kiumbe anatumikisha nini? Uadilifu. Lakini tizama sasa suala tulilipitia siku moja wapo. Mtu ukidhulumu siku ya kiyama itabidi urudishe kile ulichofanyaje? Ulichodhulumu. Deni itabidi ufanyaje? Ulipe. Sasa mtu kafanya dhambi ya kuua. Duniani ukimdhulumu mtu unaweza ukawa hauna cha kumlipa, lakini ukamwomba nini? Msamaha, akafanyaje? Akakusamehe, yakawa amekwisha. Sasa ndo umeshamuua. Uislamu umetufundisha utatoa, yani ima familia ya yule aliyefishwa, wali wake, ima atasema wana yetu mumuue, tunakuua, au atasema utoe fidia, unalipa ngamia 100, au atatoa msamaha, tunakusamehe. Sasa kweli hii familia imekusamehe, yule uliyemuua naye, lakini nanisikia jamani, familia ndio imefanyaje? Imesamehe. Aliyeuawa naye je, kuna namna kumwomba msamaha? Hakuna, hakuna njia. Anakusubiri sasa wewe kule, yaani wewe ukijitokeza tu yuko na wewe, Allahumma as'alu lima qatalani, Allah niulizie kwa nini aliniua. Ndio anamwambia Allah, duniani nilitubia, Allah nilitubia, na familia yake wakatoa nini? Msamaha, au nililipa fidia familia yake. Anakwambia uliwalipa wale, sio mimi. Lakini ulitubia tauba ya ukweli. Allah huruma wake tena unatumika. Wallahi ndiye anamwambia yule mwenye kudai haki yako mtakupa mimi, muache huyo kwa kuwa alitubia tauba ya ukweli. Mwana nasemaje? Lakini jamaa, nasemaje? Allah yeye ndo anachukua nafasi yako, mwache, mimi nitamlipia. Fa idha qala qailun, anaweza akasema msemaji, idha kana Allahu ta'ala yajzi almu'minina bilfadli, kama tulivyosema. Mtu akauliza sasa, shekhe, kama kweli mnasema Allah atawalipa waaminifu kwa fadhila zake, fama aljawabu an qawlihi ta'ala, utasemaje kuhusu hii aya liyajzia alladhina amanu wa amilu salihat bilqist? Allah anasema atawalipa wale waliomwamini yeye na wakatenda matendo mazuri malipo ya uadilifu. Mbona hapa amesema uadilifu sio fadhila? Al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen akatoa jibu akasema, faljawab anna hadha huwa alladhi ahab aujabahu Allahu ala nafsihi, ilo la kuhukumu kwa uadilifu Allah alilipanga yeye mwenyewe kwa nafsi yake kwamba viumbe wote atawahukumu kwa uadilifu, alilipanga hilo. Lakini sasa yeye mwenyewe walfadlu ziada, ama ili la fadhila ni ziada kajiwekee mwenyewe.
Kwa ule huruma wake usiokuwa na mipaka Allah tabaraka wa taala. Wal maqamu maqamun tahdhirun. Na ukitizama hapa kwa hii aya, kama Allah amesema atawahukumu na waaminifu kwa uadilifu, ni kuwatahadharisha wasiwe wavivu. Maana kuna watu akusikia hata Sheikh amesema hata kufanya madhambi acha Allah inna Allah ghafuru rahim, cheni kukazia Allah na huruma bwana. Yani watu badala ya kuwa na arraja wanakuwa na alghurur. Ghurur yani ni kutaraji, au alamani ni kutaraji mazuri, kutaraji pepo bila matendo. Sasa ndio maana Allah akawaambia na waaminifu ataweka uadilifu, uache mchezo, ujipange kisawasawa. Kwa kumalizia darasa letu ndugu zangu, kwa nini siku ya Kiyama iliitwa hivi yaumu alqiyama? Kwa nini iliitwa hivi? Akasema al-alama kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, lianna nnasa, kwa kuwa watu yaqumuna fihi min quburihim lirabbil alamin, ndio siku ambayo watu watasimama kutoka makaburini kwao kuelekea kwa Allah, kisimamo cha zaidi ya miaka 50,000. Watu hakuna hata kuchuchumaa, watu wako wima. Ikaitwa siku ya kisimamo. Sababu ya pili, waliannahu yaqumu fihi al-ashhad, ikaitwa siku ya kisimamo kwa kuwa ni siku ambayo mashahidi watasimamishwa. Ardhi itatoa nini? Ushahidi. Wewe ulijificha ndani ya nyumba, hakuna anayekuona. Ardhi nayo jamani, na ardhi utajificha. Yauma tubela asarair, siku siri zote zitakuwa wazi. Na sababu ya tatu, wali annahu yuqamu fihi al-adl, ndio siku itapita hukumu ya uadilifu, itasimama hukumu ya uadilifu kwa viumbe. Hizo ni sababu tatu za kuitwa siku ya Kiyama, na leo tutasimamia hapo. Tulipenda tupate faida za hii aya moja. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.